Nchini Niger, magharibi mwa Afrika, mapinduzi ya serikali yalitokea tarehe 26 Julai. Jumuiya ya ECOWAS ilitishia hata kutuma wanajeshi nchini Niger. Je, kutuma wanajeshi nchini Niger kungeleta mabadiliko yoyote? Wataalam wanasema hakuna sheria ya kuongoza uamuzi wa kutuma majeshi katika nchi kwa ajili ya kupigana na wanajeshi waliopindua serikali. Haya, tukiangalia Niger sasa. Niger iko tayari katika hatari ya usalama ya mashambulizi ya magaidi. Kwa hivyo kutuma wanajeshi kutoka nje kwa ajili ya kupigana na jeshi la Niger huenda ikawapa nafasi magaidi hawa kuingia kabisa nchini Niger. Na sio Niger peke yake itakuwa na shida ya magaidi. Kwa upande mwingine, wataalam wanasema majeshi kutoka nje wakitumwa kupigana na wanajeshi wa Niger, basi itazua vita vya kikanda. Tukumbuke majirani wa Niger ambao ni Mali, Burkina Faso na Guinea ziko chini ya uongozi wa kijeshi na tayari zimetamka wazi kuwa kutuma wanajeshi kutoka nje na kuingia Niger ni sawa na kuwa na uadui na wao pia.